In Kenya, we are already witnessing changing weather patterns, including severe drought or floods, with farmers facing serious crop failures, income and livelihood losses. Therefore, climate change is real and is taking place around us.
Sababu ile gomba ambayo inaletwa na 2 liters ama 3 liters, nowadays analetanga half liters. Sasa hivi kwenda msituni kidogo, huwezi ona nyasi, kila kitu imeharibika. Climate change iko.
Mto si kama zamani, kwa sababu pale zamani mto unajaa mpaka unafurika, halafu yakifurika yanapanda juu ya mashamba, na wakati huo ilikuwa inatusaidia kwa sababu ya flood farming.
The change is even worse in arid and semi-arid areas, where farming is done by smallholder farmers practicing subsistence agriculture. Poverty is widespread. Access to clean drinking water and energy is frequently difficult.
Mabadiliko ya hali ya anga iko, kwa vile wakulima wengine wanaona ni ndoto ama wanaona ni historia. Si historia, ni kitu iko. Wakati kama huu ama wakati kama sasa, hapa ingekuwa na mvua, ingekuwa inanyesha, lakini sasa inaonekana namna gani? Ni kiangazi.
For sure, farmers need help to be able to find ways of coping. We must understand and plan for the impacts of climate. When we recognize that, then we will contribute to successful adaptation.
Sasa kwa wakulima wenzangu, ni tuone njia ile tunaweza kubadili, tupange mikakati ile tunaweza kukabiliana na hii hali ya anga.
The Kenya Adaptation to Climate Change in the Arid and Semi-Arid Lands KACCAL project is a Government of Kenya project funded by the Global Environment Facility, GEF, through the World Bank.
Kenya as a country have been facing a lot of climate change issues, and it is on these efforts that the Kenya Adaptation Climate Change Adaptation Project was brought on board. This is a 5.5 US million dollar project supported from the Global Environmental Facility through the Special Climate Change Fund under the World Bank. The main objective of this project is to be able to improve the ability of communities and counties to be able to plan and implement climate change adaptation measures.
KACCAL is linked to the Kenya Agricultural Productivity and Agribusiness Project, KAPAP, and the Kenya Agricultural Productivity and Sustainable Land Management Project, KAP-SLM.
The project have three components. The first component looks at climate information products, policy and advocacy. The second component looks at the climate risk management at the county level. And the third component looks at community-driven initiatives.
The project has been implemented in 4 arid and semi-arid land ASAL counties of Garissa, West Pokot, Tana River, and Kilifi. The achievements have been through strengthening climate risk management by investing in communities' priorities in sustainable land and water management and in alternative livelihoods that help them adapt to climate change. Water is a challenge for both humans and livestock in most of the ASAL areas. A total of 14 inter-community investments were proposed to alleviate the challenges of water. These were mainly water pans. A total of 10 water pans are at 95% completed, with only minor auxiliary works and fencing works ongoing.
The water comes in torrential fall during the rainy season, and all the water disappears into the streams and rivers. So the water pan holds that water for a period of time, about 6 to 8 months, that assists the farmers to get water for their animals and for domestic use.
So far, we have done 5 water pans. We have done water pans in Pokot North. There are 3 water pans there.
Then now in Pokot Central, we have again two micro water pans there.
Garissa and Kilifi have 3 each, and Tana River has 2 water pans.
We got funding for 3 water pans. One is in Chamari, we call Bibitole, that is in Magarini sub-county. The other one is called Makutano, where we are right now. Makutano is in Bamba, Ganze sub-county. And the other one is in Magogoni, which is also in Ganze sub-county.
Wakati wa kiangaza huku maji ilikuwa inaletwa na ile mibuldoza tena kwa barabara hiyo ya kutoka ile ya Ganze Bamba, kunaletwa kule maji na ile tank zile za lori zinakuja huko, wamama wanakimbia huko na wababa, ni kubeba kwa mikono. Tena watu pale wanasukumana kweli kweli. Kulikuwa hakuna maji kabisa huko, ilikuwa ni shida. Maji ya kuoga wewe unamaliza mwezi ndio uoge. Ukinywa maji leo unaweka kwa mdomo, labda kesho ndio utameza ile ingine. Hakuna maji. Hata wengine wamekasirishana na bibi zao wakawachana kabisa.
Kabla bado hatujapata hili benesi, tulikuwa tunapata maji kutoka mbali sana. Kuna pande zingine huku kunaitwa Rinji huku, kutembea kutoka hapa mpaka hapo na kuchukua karibu 6 hours ndio ufike huko kachukue maji. Alafu na pande zingine huko ndani ndani chukua 12 hours ndio kachukue maji. Tunashukuru manake tumepumzika.
Kwa hivyo hapa amepata maji ya kufua, maji ya kuosha mtoto, kila kitu kusaidia. Kwa hivyo saa hii shukran, amepata mahali mzuri sana karibu maji. Kina mama saa hii amepata raha sana.
To ensure investments are protected for the benefit of all community members and for sustainability, the parties concerned have drawn an agreement stating that they have willingly given the piece of land for the common good.
Tunapanda makonge all round, alafu ile sehemu maji yanaingilia kuna ile silt trap. Maji yakitoka pale kukikauka kidogo, tunatoa ule uchafu.
Tumeandika minute ya kufanya naye gombe mmoja ikiingia kuharibu maji ni fence ya 1500.
All the water pans are run by committees both at the county and community level. The committee members have been trained on how to take care of the investments for sustainability.
Eneo hii tuko na kisima moja ambaye ni kama kilomita 10 kutoka hapa, na hiyo kisima wakati wa kiangaza kama mwaka huu inafika kiwango inakuwa dry up. Tulipotembelewa na watu ya KACCAL wakaona eneo hili, baadaye tuliona walikuja wakatujengea damu. Tuko na hakika kwamba mifugo na wanadamu watafaidika kutokana na maji haya.
Community-driven initiatives will help communities to adopt climate change adaptations, strategies and investments by reducing their vulnerability through strengthening their resilience to climate risk. So the communities came up with interventions to deal with various challenges experienced as a result of climate change.
So for water, what we are doing what we call water harvesting. And our method of water harvesting is we make a water hole of about 5 meter by 5 meter, then some 5 meter or 3 meters deep. Then we are also encouraging roof water harvesting, where if the farmer has an iron sheet house, we recommend that the farmer harvests that water, stores it particularly for domestic use. So this water is very key in terms of availing water to the livestock and doing some smaller irrigation systems for the farmer. And then we are also looking at the issues of pasture. Here in West Pokot, what we are doing mainly was on Rhodes grass. So Rhodes grass was demonstrated How it is grown. Then now, after it was grown, it was harvested, made into bales, and then stored for use. There was also the issue of silage making, where some farmers actually grew maize, harvested that maize at when it had cobs at physiological maturity, then made silage, which now most of them are using. And then we also looked at forage. It is not only grasses, we also had to look at what forage can also support human directly in terms of food security. So what we did was to have the sweet potato. We established the sweet potato so that we get the leaves or the vegetative part to be for the livestock. But for the tubers, I mean the tubers are used for human food of need. We also had to do something on composting because we know issues of climate change again, when the rains come, they come in terms of flooding. So they do a lot of erosion. So when there is that, our soil get depleted because of the nutrient loss through erosion, then we have to make sure we restore the fertility. We decided that we have our animals in stall feeding structures so that we feed our animals, we confine our animals. You know, when the animals move around as they look for grass, you reduce on production.
The service provider was contracted by the beneficiaries to facilitate the setting up of the demonstration, training, and lay out the interventions in members' farms within the microcatchment.
What we wanted to address were the issues of climate change, which were not addressed during the CAPAP. So we have 7 value chains which we are working with. The first value chain is apiculture. The second value chain is shots. The third value chain are mangoes. The other value chain are local poultry. We have Irish potatoes. Then we have the dairy and then pulp onions.
An adaptation focused on climate change for vulnerable groups, women. Camel milk in Tana River is traditionally a women-specific enterprise, and as such, the value addition intervention will impact highly on women's socio-economic empowerment.
Kusema ukweli tulikuwa na shida sana, lakini miradi ilipotuingia, nashukuru tumepata elimu kutoka kwa walimu na tumepata maendeleo kutoka mahali tulikuwa. Ile kazi yetu mbeleni vile ilikuwa inaendelea, maziwa ikija kutoka reserve zinakuja na mtungi. Na usafi yetu kusema kweli ilikuwa nyuma sana. Mambo ya kupima maziwa kuangalia kama imeharibika, kama iko na maji, hatujui kutofautisha namna hiyo. Tunaweka kwa mkono, tunaonja, tunaangalia. Na mambo ya kuchunga maziwa, kuweka kupitishia kichungi, mambo kama hiyo nayo hatufanyi. Tunachukua direct kwa mtungi, tunamimina kwa sufuria, tunachemsha. Tangu tumepata miradi, tunashukuru tumepata elimu, usafi yetu nayo imesonga mbele na sisi tumeanza kusonga mbele. Zamani tulikuwa kabla mradi haijakuja, kazi yetu ilikuwa hatupati faida kwa wingi, tuna faida yetu ilikuwa kidogo sana. Na kulingana na biashara vile iko, hatujisaidii. Kwa sababu maziwa ikija nusu ni kukatika, nusu ndio tunasafirisha. Watoto ya shule wakifukuzwa fee lazima wanaangalia baba, hakuna mahali ingine wanaangalia. Lakini saa hii tunashukuru tuko na merry go round. Hata hiyo hatukuwa tunafanya mbeleni, maanake hata hatujui vile inaendelea. Kutoka miradi ya KACCAL tumepata, ndio tumeanza kupata ujuzi. Tuko na merry go round hiyo tunafanya, tuko na kikundi tunagawanya watu 10 10. Ikifika kwa line yako, ukifika wewe ukipata hata mzee akiwa nje, mtoto akifukuzwa ama uniform yake ikiraruka, tunamsaidia mahali tuko, hakuna haja ya kumtafuta babake.
This intervention is for women who rely on the camel milk for their livelihood. It will ensure storing of milk under hygienic conditions and assist in conservation of the forests, since the women will be saved the agony of boiling the milk to avoid spoilage before selling.
Tumepunguziwa kuharibifu ya maziwa Tumeletewa freezer na sola, na saa hii tumeletewa mashini. Tunatarajia matarajio mengi kwa hiyo kikundi yetu, sababu zamani tunachemsha maziwa tunaweka kwa lori ikipeleka Garissa, lori inavunjika katikati, maziwa yanaharibika. Labda saa ingine ile maziwa yanatoka juu, wenye wanaleta ni wakati ya matope na ya mvua, maziwa hangeweza kufika haraka kwa lori, gari anawacha. Saa hiyo hatuna mahali ya kuhifadhi, lakini saa hii tumepata mahali ya kuhifadhi. Uharibifu ya maziwa mengi ametupungua kidogo kulingana kwa pande ya miradi ya KACCAL. Naona hii miradi ya KACCAL ametusaidia sana, vile muda imekuwa chache, lakini tumefaidika na bado tunatarajia tunapata mafanisi mengi ya kujilelea sisi kama kina mama, sisi na watoto wetu. Pande ya freezer tumefaidika, sababu freezer alikuwa anapunguza ile kuharibiwa, ile maziwa yanaharibika. Lakini pande ya mashini bado, lakini tunatarajia, sababu ukiona mawingu mvua itanyesha na we utalima upate mapato, si ndivyo?
Tunataka watuongezee maendeleo, miradi ingine tupate maendeleo, tupate kusonga tena mbele zaidi hapa. Tuanze kama kufunga funga hizi maziwa na pakiti, tujaribu kubadilisha kabisa ile maendeleo yetu ya mbele, kubadilisha kwa maendeleo mpya.
To some communities, poultry is a women's enterprise. KACCAL has assisted the women to improve the value chain for the purpose of food security and income for the women.
Kuku kwa kabila yetu, kuku ni ya wamama na huwa kuku haihusiki sana na wazee. Wazee hawachukui kama ni kitu nzito ambaye inaweza kusaidia boma. Wanaona tu kuku ni ya mama. Wakati wote mama akitaka kuuza ako huru. Hauwezi kuuliza mzee kuna kuku fulani au kuku 5 au 10 ile ninaenda kuuza. Hiyo ni shauri ya mama. Climate wakati huu naonekana iko na masumbuko. Jua inawaka, vitu hakuna, chakula haikui kwa ajili ya jua, mabadiliko wa anga. Tukaona ya kwamba hata hii kuku inaweza kutusaidia kama wamama. Tukajifunza pale ya kwamba sisi tukifuga kuku kama wamama tunaweza kuuza mayai. Tukaona tutaweza namna gani kuwa na kuku ambaye wanaweza kutusaidia hata kibiashara.
The main problem was chicken feed, and we encourage farmers to grow their own feed, and these are drought tolerant crops, especially sorghum and cassava. And these are the ingredients that we teach farmers to do feed formulation on farm, and that builds their resilience during the dry period, and they are able to feed their chicken without any much problem.
Mimea hiyo ambayo tumefundishwa tupande itafanya sisi tuweze kukabiliana na hii hali ya anga kwa kupata chakula ambacho tutawalisha wale kuku wetu. Tukafundishwa jinsi gani vyakula vile tukivikuza, mimea ile tukikuza, tutafanyaje, tutaitumiaje ili kuku wetu wapate chakula. Kupitia na hiyo elimu tumeweza pia kujua ni vipi tutafanya makwetu ili pia kukabiliana na hiyo yote. Hiyo ni kukabiliana na hii hali ya mabadiliko ya hali ya anga. We are 43 members. Kuna wale wamefaulu kufikia sasa kwamba ukienda unapata wana vile vyakula, wana mashamba, wamepanda vyakula vile ambavyo tulifundishwa kwavyo, na wamejenga nyumba wanaweka kuku wao.
To improve the resilience, members have been trained on upgrading the local breeds and feed formulation as a way to cut down costs of purchasing feeds from the agrovet shops. Farmers then are upscaling the technology.
Other farmers have also constructed housing for local poultry and improved the breeds. The climate change interventions within such enterprises, for example, Chepkube Jikos, are used for incubating chicks and also reduces the demand for firewood.
Kulingana na vile walitufunza, imetufaidi sana. Walitufunza jinsi ya kujengea nyumba kuku. Mara ya kwanza hatukuwa tunajengea nyumba, tulikuwa tukiweka tuilalie jikoni, ilale nje, inasalia mahali popote. Lakini kwa wakati huu vile walitufunza kwa hii demonstration, tumejengea nyumba, inasalia sasa ndani yote. Kila wiki tunaokota kila siku tunaokota mayai ile kwa kuku yote, hakuna yenye inatakia nje. Mara ya kwanza ilikuwa inatakia nje mpaka inalalia huko, pengine vitu ya nje inashika kwa nje, huwezi kujua kama imelalia. Na saa hii sasa tuko na volume kuku mingi, na kwa kuuza saa hii tunauza tu kwa wingi, hatuuzi vile tulikuwa tunauza mara ya kwanza moja, mbili. Saa hii sasa imenisaidia sana kwa mwaka huu.
Milk is an essential commodity in ASAL areas. Most of the farmers here keep local breeds and feed them in paddocks. During the dry seasons, it's not easy to find pasture. The investment for this value chain is in promotion of stall feeding, fodder establishment, fodder conservation, as well as manure management, utilization, and composting.
Farmers were facing the challenge of having enough feed or fodder during the certain periods, especially when we talk about the arid and semi-arid lands. The rains come for a short time and then they disappear. So we are promoting certain technologies like Tumbukiza, where we retain moisture and fertility to enable the farmers to produce fodder even during the dry season, because the little rain that falls can be captured.
Tunaweza kusema kwamba KACCAL ilikuja ikatutoa taka katika masikio. Zile taka ambazo zimetolewa katika masikio ndio baadhi ya sisi wakulima wa eneo la Pangani Maereni tunajivunia. Banda liko hapo, kila anayepita analiona. Biogas iko hapa, anayetaka kuja kuiona anaonyeshwa ndani. Katika shamba letu kule tulipanda nepia, tukapanda lukina, tukapanda gliricidia, tukapanda sweet potato vine, ili yale mazao yakiwa yamekuwa kabisa kunawiri, ng'ombe zetu hizi ambazo sisi watu wa KACCAL tulienda kufundishwa hazitatabika kupata chakula.
Tulikuwa na ng'ombe kienyeji, kienyeji kind of, lakini kwa sasa tukafunzwa, tukajua kuna vile unaweza breed ng'ombe wako upate ng'ombe wa maziwa. Alafu tulikuwa pia na ng'ombe wenye walikuwa wanatoa maziwa kidogo, ng'ombe wenyewe walikuwa wanatangatanga tu, tukajua kuna jinsi ya kuweka ng'ombe mahali moja, walishwe, wapate maji.
Wakati wa zamani ng'ombe ilikuwa ikitangatanga kwa majirani. Huko kwa majirani unakosana na majirani. Hatu imekula mboga. Lakini wakati huu tunalishia boma, na baada ya hiyo wanalala tu hapo, tunaweka maji, wanakunywa maji yao hapo. Kwa hivyo hata maziwa yenyewe inakuwa mingi kuliko zamani.
Nalima nyasi aina ya Boma Rhodes na Napier aina ya tumbukiza. Kwa ile shimo ya tumbukiza sihangaiki kutafuta mbolea. Mbolea natoa tu kwa ng'ombe, hiyo manure ya ng'ombe naweka, na Boma Rhodes hiyo ikipata hiyo mbolea inakuwa haraka zaidi. Sasa unaona katika hiyo hali hii vitu inajitegemea. So ng'ombe ile nyasi inatoka kwa shamba inaenda kwa ng'ombe, alafu ng'ombe naye inatoa mbolea inaenda kwa shamba.
Nashukuru sana hii mradi ya KACCAL kwa sababu imetutoa mbali sana. Nashukuru mwalimu kwa sababu wakati alikubali tushikane pamoja, hii kazi ilikuwa rahisi. Mama akishika, mzee asiposhika si rahisi. Baba akishika, mama asipokubali si rahisi. Sasa nashukuru sana kwa sababu Amejitolea sana kufanya hii kazi. Wakati tu alijitolea hivi, akasema hii ni mwenye boma.
Apiculture as a value chain has been a success, especially with the housing unit for beehives being constructed by members of the community. Due to high temperatures, bees have been absconding from the hives, and this structure will provide shade for the bees.
Beekeeping is an enterprise that assists even other crop enterprises in terms of pollination, and also the people who keep bees do not mess up with the environment. We encourage them to plant trees that can provide forage for the bees, and they also keep the bees in a house. That is one of the technologies that is assisting in the building the resilience of the farmers during the dry season.
Huku mvua huwa inakuja tu kwa msimu. Sasa wale nyuki ukiwajengea na ukiwawekea mzinga pale, wakiingia, ukiwapandia na mimea pale kama mikilifi, mikode, ukiwekea maji, manake nyuki shida yao ni maji. Kama wako karibu na maji, hapo wanaendelea kukaa, wanaendelea kutengeneza chakula, wanaendelea kutengeneza asali na wewe unaendelea kupata asali.
The other intervention is promotion of trees or crops to provide food for the bees, such as sunflower seed and on-farm water harvesting structures.
Kiangazi kilituathiri sana, lakini katika zile mbinu ambazo kwamba tumekuja tukafundishwa zimetusaidia kiwango kikubwa ambacho kwamba wale nyuki hawahami, hasa wanabaki wanaendelea pale kwa sababu umewatengenezea nyumba, kivuli kiko cha kisawasawa, alafu pia unawapandia kiua pale ambao ni sunflower, so wanakuwa hawana ile stress, wako pale. Kwa hivyo wanaendelea kufanya ile kazi, na wewe pia ukiwa unajitime.
Elimu ya climate change ya KACCAL, hawa watu wa KACCAL imetusaidia kwa sababu saa hii mwanamke pia yuko kipaumbele. Tumegundua kwamba kumbe mila ilikuwa inatugandamiza, mila ilikuwa inatufinyilia, mila ilikuwa inaturudisha nyuma. Lakini tulipopata mafundisho tumefunguka macho, tukasema oh, kumbe sisi wanawake tulikuwa tunafinyiliwa. Sasa ni wakati wa kwamba tuamuke. Mwanamume anapokanyaga na sisi tutakanyaga. Kama ni mizinga, mwanamume akienda kuweka na mimi pia naenda kuweka.
In parts of Tana River, the farmers were assisted to improve on the mango value chain.
Kwa upande wa maembe, brokers wakikuja, hii anahesabu ni moja, hii ameongezea mwingine, wanakuwa ni wawili, ambayo hii inaenda na shilingi 2 ama one piece inaenda na shilingi 2. So these two pieces zinaenda na 4 bob. Tukizimeasure pale ziko around 1 kilo. Tukiziprocess pale zinatupatia around 150 grams, ambapo tukizipack tumepata hapa tuna pakti tatu ama pakti moja na nusu ya 150. So unapata kwamba tumetengeneza 75 shillings from 4 bob. So kidogo tunaona imetusaidia kwa sababu mwenye ningemuuzia shilingi 2 sitamuuzia tena, itabidi nimweke pending. Na kwa sababu tena haya maembe likiwa hivi, hili utalihesabia tu siku litaanza kuoza. So once umekuwa na mrundo wa maembe, automatic maembe yako kama huko mzuri yanaanza kuoza. Sasa badala ya kuoza tunakuwa tunakatakata tukianika. Haya mafundisho yote kuanzia shambani mpaka hapa kwa processing, kuna vifaa vyenye tumefadhiliwa ili kuhakikisha kwamba ile shughuli unafundishwa unaiangalia, halafu unaenda kuifanya kwa shamba yako.
Depending on the area, different crops have been introduced to help the farmers cope with the climate change. In West Pokot, the potato and bulb onions value chain have improved the resilience of the farmers.
Mbeleni tulikuwa tukipanda mahindi sana, na baada ya kupanda mahindi, vile mvua ilianza kupungua, tukaona mazao ya mahindi inarudi chini. So kulingana na mafunzo yenye tuliweza kupata Na KACCAL tuliweza kuambiwa tupande chakula ambaye inaweza kumature haraka na inaweza kutumia ile maji kidogo inaweza patikana. And that's why unaona viazi yenye nimeshapanda. Hii viazi inajulikana kama Shangi. Ina take only 70, 75 days to mature. Na kuna ingine tuliletewa na mwalimu wa agriculture inaitwa Sherekea, na kuna Kenya Karibu. Na yote kwa Kenya Karibu ina behave almost kama Shangi, ina take a short period kumature. Inatusaidia kwanza kwa chakula, mbali na pesa kwanza. Na ikifikia kwa upande ya pesa, viazi ina pesa sana kushinda mahindi. One reason, ina take kwanza short period. Na hiyo kwa hiyo within a short period unaweza ukalima even two times. Na ikifika ile wakati labda ya kununua mahindi, unaweza ukanunua mahindi kiasi na ukaweza ukastore. So viazi ina benefit sana kushinda mahindi. Ya muhimu sana ambayo naweza kumbuka KACCAL is the knowledge that I got from KACCAL.
Vile kitunguu ilipoingia hii area ilitusaidia sana. Kama mimi nilipata tani 1.5 kwa hapa tu, nikaona nilipata pesa, ikatusaidia kabisa. KACCAL kwa area hii ilifanya tu mzuri sana. Tukeomba tu azidi aendelee ili ipanue area kubwa, kwa maana hii area ndio wamepanua ni kama Yualateke na achiendea West Pokot mzima, ikiona ikifanya mambo mingi sana, na wengine wakimaliza hii mambo ya kutembea kama warriors ama huko chini, watu ya kutembea huko chini naye kwenda kutafuta ng'ombe ya wengine inaweza maliza.
In Ganze, Kilifi, it is the growing of pepper for income.
Tulichagua huu mradi kwa sababu ni mradi ambao unastahimili ukame, na pia tunafanya hii kwa sababu ya hii hali ya mabadiliko ya hali ya anga, na tukafundishwa pia kutumia technologies kama hizi za drip kit, na tukachimba ile kidimbwi ya kuhifadhia maji. Iko na mapato na pia iko na soko. Iko na soko ambalo liko tayari. Ukisha harvest unauza tu, yani hakuna haja ya kuwa uangalie soko. Tuko na guarantee kila mwezi tuko na uwezo wa kuvuna shilingi 8,000.
Sisi kama akina mama umetusaidia sana kwa sababu tulikuwa tuko huko nyumbani, tuko idle, hatuna kazi ya kufanya. Makazi za huku ni kutengeneza makaa na hata miti yenyewe imepotea. Lakini sana sana wakati huu tunatumia muda wetu kuchimba hivi vidimbwi. Hata sasa hivi bado tunaongeza mahali ambapo unaona kunaweza kukaa maji, tunatengeneza kidimbwi, maji ya mvua ikinyesha unaingia kwa kidimbwi. Kwa hivyo pia tumepata mbinu ya kuhifadhi maji kwa vidimbwi.
To ensure sustainability of KACCAL investments by the communities, an MOU was developed between the Ministry of Agriculture, Livestock and Fisheries in the State Department of Agriculture. Committees have also been formed at the community level to ensure management and maintenance of the investments even after closure of KACCAL project.
The main thing that this project has taught us is to understand climate change issues, because this looked like a myth to us. Some of us did not even believe the effects were this adverse. But we have come to understand on how best we can assist our farmers to build their resilience and to be able to cope during these trying moments.
Na sisi kama wakulima tushikilie huu mradi kwa mikono miwili na tuweze ku-own, tuweze kufanya kuwa ni wetu kabisa kabisa, si wa KACCAL, mradi huu ni wetu sisi.
Kwa hivyo tumeshukuru, na tungeomba eneo lingine ambao bado hawajapata mafundisho pia waweze kupata mafundisho ili wasaidike.
AIC
Watch more agricultural documentaries at www.youtube.com/AIRC Video Unit.